Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Clouds Media Group. Sasa rasmi bifu la Diamond Platnumz na Clouds Media Group limekwisha. Sasa hivi amani, na mpaka baadhi ya watu wamejikuta wanashangaa, wanasema jamani, ni kwamba corona ndo imeleta amani hii imeweza kupatikana, au kuna kitu gani ambacho kinakuja kati ya Clouds Media na Diamond Platnumz, wanataka kufanya kubwa gani ambalo litaweza kutokea? Ni kwamba Harmonize amewashindwa Clouds, kwa hiyo wanataka walipize kisasi, wapatane na Diamond Platnumz, kitu ambacho mpaka dakika hii kimekosa majibu. Lakini taarifa ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii siku ya leo ni kwamba Clouds Media Group rasmi na Diamond Platnumz wameweza kumaliza tofauti zao na maisha mengine yanaendelea. Kiukweli ni kitu cha faraja, ni kitu kizuri. Unajua, kwanza mabifu katika tasnia hayatufikishi mbali, bali yanazidi kudidimiza muziki wetu, yanazidi kudidimiza biashara zetu. Tukianzia katika upande wa muziki, muziki unadidimia, lakini tukija upande wa biashara za media unakuta media pia zinadidimia, lakini wakipatana kinakuwa kitu kizuri, unajua kinakuwa kitu kizuri. Sasa leo kwa mara ya kwanza toka ile mwaka 2017 Clouds Media Group wamekuja kupiga wimbo wa Diamond Platnumz toka walipoacha kupiga nyimbo za Wasafi. Tuachilie tu mbali Diamond Platnumz, nyimbo za Wasafi zote walipoachaga kuzipiga. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza leo wamerejea kupiga wimbo wa Diamond Platnumz na wamepiga wimbo wa Yope remix ambao ameshirikishwa na msanii kutoka kule nchini Kongo anaitwa Innoss'B. Sasa kiukweli kila mmoja amekuwa na shauku kutaka kujua nini ambacho kimetokea na mpaka kimefanya wameweza kupiga wimbo huo. Mimi nimefuatilia kwa ukaribu na nikaweza kujua ni nini ambacho kimetokea mpaka kuweza kupiga wimbo huo. Nikasema si mbaya nije nikujuze na uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimewasukuma Clouds Media Group kuweza kupiga wimbo wa Diamond Platnumz ambao ameshirikishwa na Innoss'B. Lakini pia kwa mara ya kwanza tunasikiliza Diamond Platnumz after miaka 4 iliyopita, tunakuja kumsikiliza tena Clouds. Ni kitu gani ambacho kimewasukuma? Sababu zilikuwa ni nini wasipige nyimbo zake? Sababu gani leo imefanya wamepiga nyimbo zake? Hayo ni maswali watu ambao wamekuwa wakijiuliza. Hawajaishia tu kupiga wimbo huo, lakini pia leo wamemposti kupitia peji zao mitandao mbalimbali ambao wanatumia. Tukienda kule Twitter wameweza kumposti na kuandika kwamba kama leo mkipiga Yope alionishirikisha Innoss'B, na hisi itawainua Watanzania wote waliolala majumbani kutokana na janga hili la corona. Wakamtagi pale Diamond Platnumz, alafu wakaweka hashtag ya bonge la mpambanaji. Kwa hiyo dhahiri Clouds pia wanakubali kwamba Diamond Platnumz ni bonge la mpambanaji na ni mtu ambaye ameitoa tasnia kutoka hapo ilipokuwa huko nyuma mpaka hapa ambapo ameifikisha. Kwa hiyo kumbe wanakuaga kama vile wanafanya mabifu yao, lakini kuna ule utambuzi wanakuwa nao kwamba huyu mtu fulani ana kitu kikubwa sana, huyu mtu fulani ni mpambanaji wa hali ya juu, huyu mtu fulani hivi na hivi, unaona, kwa vitu kama hivyo vinakuwepo. Sasa kitu ambacho kimetokea hapa ni kitu kimoja. Clouds Media Group wamekuja na kampeni yao inaitwa Bonge la Mpambanaji, ku appreciate watu ambao wamekuwa na thamani kubwa katika jamii na wanapambana kweli kweli, lakini pia wanafanya vitu ambavyo vinasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Na hii ni kampeni ambayo ameianzisha mkurugenzi wa Clouds Media Group, hapa nakuwa namzungumzia Mr. Joseph Kusaga, na kama ambavyo unafahamu Joseph Kusaga na Diamond Platnumz ni business partner, ni mtu ambaye ana hisa zake pale katika Wasafi Media. Yeye na Diamond Platnumz wote wanaimiliki Wasafi Media, kila mmoja ana pasenti yake. Kwa hiyo hata kama Diamond Platnumz akiwa haelewani na Clouds, lakini bado ataendelea kuelewana na Joseph Kusaga, na ndio maana unaonaga wanapostiana, wana appreciate. Joseph Kusaga alienda kufanya interview pale, tuliona kwenye The Bartender na Jonijo za time, bado Jonijo yuko Wasafi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo visingeweza kushangaza sana, lakini sasa kilichoshangaza ni kwa nini Clouds leo kwa mara ya kwanza after 4 years wamekuja kupiga wimbo wa Diamond Platnumz, na wanapiga wimbo watu wanabaki wanajiuliza nini kimewasukuma. Sasa Kusaga ameanzisha hiyo kampeni. Alipoanzisha hiyo kampeni akaanza yeye kama yeye akasema kwake bonge la mpambanaji na mtu ambaye anampa heshima kubwa ni Ummy Mwalimu, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, namna ambavyo anapambana na janga hili la corona. Unajua ni waziri ambaye yupo katika wakati mgumu sana kwa sasa. Yani Watanzania anakuja kuwaletea taarifa, huyu anasema ni uongo, watu wamekufa wengi, huyu anasema hivi. Kwa hiyo mtu anakuwa katika msongo wa mawazo, anakuja kuleta kile kilichopo, lakini watu wanakuwa hawamwamini. Mbali na hilo, anapigana kadri awezavyo kuweza kuhakikisha Wizara ya Afya inasimama, inakaa, ili wagonjwa, wale washukiwa, kuendelea kutoa elimu, yani yeye na jopo lake. Anachokifanya Mheshimiwa Ummy ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Kusaga akasema kwamba yeye anampa hiyo heshima ya bonge la mpambanaji Ummy Mwalimu. Alivyosema vile, akawa anapiga simu akizungumza na watangazaji wake katika kipindi cha PB Power Breakfast pale Clouds. Alikuwepo Barbara Hassan, alikuwepo na Caesar. Walivyokuwa wakipiga story, akazungumza vitu vingi, lakini akasemaje, mimi kuna watu nataka ni wa challenge na wenyewe, kwa sababu Kusaga katika hiyo ambayo ameianzisha kuna vifaa amejitolea kwa ajili ya wahudumu wa afya, vifaa 100 ambavyo vitawasaidia kujikinga na corona. Namna gani ambavyo yeye anaenda kudili na wahudumu wa afya kuwasaidia. Akasema lakini sasa mimi kuna watu nataka ni wa challenge, watu ambao wataweza na wenyewe kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Wao ni bonge la wapambanaji, lakini je, wanawapambaniaje hawa wahudumu wa afya? Akatagi makampuni mbalimbali ya biashara. Alivyoenda hewani akasema mimi kuna watu nataka niwapigie simu niwaunganishe, wao ni bonge la wapambanaji, tunafanyaje? Akasema nani unataka tumpigie simu? Akasema nampigia rafiki yangu mmoja hivi, akampigia. Ikafika wakati akasema kwamba nampigia Diamond Platnumz. Mimi mwenyewe nikashtuka nikasema Diamond unampigiaje Clouds leo anasikika? Akampigia wakaongea, akasema na appreciate mchango wako katika jamii, wewe ni bonge la mpambanaji, unafanya vitu vikubwa sana. Yani kiukweli nashindwa kuelezea na kuelezeaje, kwa sababu umekuwa mtu mmoja ambaye unapambana. Ukifikiria sasa hivi unajitolea kuchangia kaya 500 kodi ya miezi mitatu mitatu, huoni hili ni jambo kubwa sana? Diamond Platnumz, wewe ni bonge la mpambanaji, unaungana na sisi katika hii kampeni na tuna appreciate na tunakupa shout out. Wewe ni bonge la mpambanaji, hakuna kama wewe kwenye upambanaji. Una sifa zako, una nini. Kaa pale wanapiga story, akasema ni kitu gani ambacho unahisi Clouds ikufanyie ili kuweza kuheshimu hii upambanaji wako na siku ya upambanaji? Akasema sina kikubwa ambacho naweza nikasema, lakini kubwa zaidi, mkipiga wimbo wa Yope Remix alionishirikisha Innoss'B, mtakuwa mmeinua Watanzania wengi sana ambao wako majumbani wakijikinga na janga la corona. Watu wakasema mbona umewapa challenge ngumu sana, wapige wimbo wako wakati waga wachezi nyimbo zako. Kama leo mkipiga Yope alionishirikisha Innoss'B, na hisi itawainua Watanzania wote waliolala majumbani kutokana na janga hili la corona. Afu akaweka ile hashtag ya bonge la mpambanaji. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye ndo challenge ambayo amewapa Clouds, na wenyewe akasema okay, kwa sababu bosi amesema Mr. Joe, kwa nini tusipige? Kwa hiyo akapiga wimbo, mimi mwenyewe nimeusikiliza, wakapiga sema ndo hawajataka kutuachia kajingo pale katikati ili watu waamini Clouds. Wakawa wamepiga ule wimbo, nimeusikiliza mwanzo hadi mwisho, nikajua kwanza itakuwa tu ni ile Yope original, lakini kumbe wamepiga Yope remix ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa mle ndani. Watu wamekuwa wakijiuliza ni nini tofauti kati ya Clouds pamoja na Diamond Platnumz. Ni tofauti nyingi sana ambazo zilikuwepo, lakini kubwa zaidi ambacho Diamond Platnumz aliwahi kukiri na kuelezea, akasema kwamba yeye hakuwa na tatizo kubwa sana na Clouds, lakini kuna vitu fulani ambavyo vilienda nje. Kumbuka marehemu Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi alikuwa ni miongoni mwa mameneja ambao alikuwa akimanage Diamond. Kuna tofauti ambazo zilitokea, lakini kitu kingine ambacho Diamond amekuwa kikieleza, anasema walivyomuomba Harmonize aende kuperform kwenye show yao ya After School Bash, wakataka Diamond Platnumz amgharamie kila kitu, hali ya kuwa wao wanamuomba bure, na Diamond akataka wao wamgharamie, wawalipe madensa, wamgharamie mavazi. Clouds wakasema hapana, hatuwezi kumgharamia, tumemsogeza sijui nini na nini. Diamond akasema okay, mtakavyotaka basi. Kwa hiyo ndio ikawa mwanzo Clouds kuacha kupiga nyimbo za Harmonize, wakaacha kupiga na nyimbo za Diamond. Clouds wakaacha kupiga nyimbo zao. Harmonize wamekuja kupatana juzi baada ya Harmonize kutoka Wasafi, ndio wamerudi kupatana na kuendelea na mambo mengine, lakini beef lao halikuwa beef la msingi sana, na alikuwa akiulizwa Joseph Kusaga kwamba wewe na Diamond tunawaona mko peace nini, kwa nini hampigi nyimbo zake? Akasema no, mimi niliwahi kuuliza kwa nini hazipigwi nyimbo, sikuweza kupewa sababu ya maana. Nikawaambia Clouds, naombeni mpige nyimbo za Diamond. Wakasema it's okay, lakini upande wa Wasafi wakazuia, wakasema hatutaki nyimbo zetu zipigwe. Na nakumbuka Babu Tale na Salamu walikuja kutolea ufafanuzi kwa nini walikataa nyimbo zao zisipigwe hata baada ya Kusaga kuruhusu. Wakasema kwamba walitaka waandikiwe barua waelezwe ni kwa nini mwanzoni ziliacha kupigwa, ili hata sasa hivi zikipigwa wakiulizwa kwa nini mwanzoni ziliacha kupigwa wakawe wanajua, lakini Clouds hawakuweza kuandikia barua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilileta tofauti sana. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza kwa sasa imekuwaje Joseph Kusaga ameamua kuachia uhuru nyimbo zipigwe. Na naona sio Diamond Platnumz peke yake, hata Lady Jaydee nimeona wameanza kupiga nyimbo zake, tumeanza kuzisikiliza ya haya ndindindi sijui nini, vitu kama hivyo vimeenda kuendelea. Na Lady Jaydee pia alikuwa na beef na Ruge kipindi hicho, ndio maana hata unaona hata katika msiba wa Ruge hakuwahi kumposti, hakuwahi hata kuhudhuria katika mazishi ya Ruge Lady Jaydee, kwa sababu wana tofauti zao ambazo zilitokeaga huko nyuma. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, aliyekuwa mume wa Lady Jaydee yuko pale Clouds Gardner Habash. Kwa hiyo walikuja na wenyewe wakaja kupatana, watu wakanasema kwamba wanamnyima uhuru Gardner ya kupiga ngoma za mke wake, lakini sasa hivi anacheza tu vizuri na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo si Diamond Platnumz peke yake, hata Lady Jaydee wameanza kupiga nyimbo zake. I think sasa Clouds wameanza kukua, wameanza kuacha mabifu. Tutarajie kuona Diamond Platnumz akipata interview katika XXL, akipata interview katika vipindi vingine. Interview ya mwisho ya Diamond Platnumz kufanya akiwa Clouds ilikuwa ni interview ile anasema atampigia Zari magoti kumfuata huko Afrika Kusini, alifanya kwenye Leo Tena kama unakumbuka. Ni interview ambayo ilizima vyombo vyote vya habari, wakawa watu wanasikiliza Clouds tu. Kipindi Diamond anakuja kuzungumzia ujauzito wa Hamisa, mtoto wa Hamisa kwamba ni wake nini, na kumuomba msamaha Zari kama unakumbuka. Ndio ilikuwa interview ya mwisho na Diamond Platnumz kufanya na Clouds. Baada ya hapo utofauti ukaingia ukawa mkubwa, mpaka leo wakawa hawaelewani, lakini tunaona maelewano mazuri yamekuja. Tarajie kumuona Zuchu kwenye Leo Tena, tutarajie kumuona Diamond Platnumz kwenye XXL, tutarajie kuona wasanii wa Wasafi wakipiga nyimbo zao pale kwa uhuru na vitu vingine vikitokea. Hata fiesta zijazo basi tutamwona Harmonize, Diamond, Alikiba katika jukwaa moja. Wacha tuone itakuwaje, kama haitoishia tu kupiga nyimbo leo, lakini ukweli tunaambiwa kwamba wamemaliza tofauti zao na maisha mengine yanaendelea. Na hili ndio jambo zuri ambalo watu tunapaswa kuwapongeza. Uhasama hauna maana, kwa sababu ukizingatia mke wa Kusaga ana hisa pale Wasafi Limited, yeye na Diamond wanaishare. Kwa hiyo hata kama wakiweka mabifu, huwezi kuweka mabifu na business partner wa mke wako. Wewe ndo business, na mke wa Kusaga tuseme zile mali anazitoa wapi? Tuseme tu ni Kusaga moja kwa moja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho watu wamewapongeza, wakasema basi kama mmemaliza bifu, sisi tunawatakia kila la heri na maisha mengine yaendelee. Mambo ya mabifu mabifu waga hayasaidii, acheni bifu tufanye kazi. Kwa hiyo nikasema si mbaya nikujuze na wewe pia uweze kufahamu kilichotokea leo kwa upande wa Clouds Media Group pamoja na Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza Clouds wamepatana na Diamond, Diva alivyokuwa akimchamba Diamond, alivyokuwa akifanya mambo ya ujinga, itakuwaje? Sasa itakuwaje? Lakini watu wanasema ni kweli Diva ameachishwa kazi, na miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha kuachishwa kazi ni kutokuheshimu miiko na misingi ya habari, kuingiza mahusiano katika kazi yake na mambo kama hayo, kuanza kutukanana na watu katika mitandao, kufanya vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri. Kwa hiyo wacha tuone kitakachotokea mwisho wa siku, hatosita kukujuza, lakini taarifa ndio hiyo ambayo nimekupatia. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa ambaye bado hujafanya hivyo ni kuombe tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Cha 10 leo, wengine wana 11, bado siku kama 10 na ngapi hivi tukale kipunga.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.